Rais Ruto ni one term. Na vile tunasema ni one term, dalili ziko zinaonesha. Ruto hakuna vile ataenda tamu mbili ati akuwe president. Yeye dalili zimeonesha yeye ni one term. Na dalili ya kwanza kuonesha Ruto ni one term, yeye amekataa kusikiliza wananchi wa kawaida. Ule mtu wa chini alimtupia mbali sana. Akafocus na matajiri wale marafiki wake. Ndio maana Ruto ni one term. Rais Ruto kwa nini tena anaenda one term? Kwa sababu maisha ya mnyonge ameisahau. Lakini angesikiliza maisha ya mnyonge ingekuwa kitu tofauti. Na hawa watoto wanajiita Gen Z akakosa kuwasikiliza. Ndio maana Ruto anaenda term moja. Ruto ndio maana kila mtu anasema one term, na wenye wako tena wanasema one term. Hawa viongozi wako nyuma yako wamekufelisha kwa vitu mingi. Wakisema wanasema wanapeleka pesa in empowerment, hakuna pesa zinakuja in empowerment ati zinafikia mwananchi kama ziko pesa mingi. Hizo pesa zote zinakuja in empowerment, tena wakubwa wenyewe ndio wanachukuanga hizo pesa. Na hakuna mwananchi amefaidika kwa hizo miradi zako zote umewekeza hapa Kenya. Ila tu wenye wamefaidika ni wenye wako karibu na wewe. Ndio maana kila mwananchi anaamua rais ni wewe ni one term. Huyo Raila mwenye ako karibu na wewe atakutupa. Hatakuwa na wewe hapo mpaka mwisho. Kama ukitegemea kura za Kisumu, kura za Kisumu ni kura ndogo sana. Na watu wa Kisumu huwa hawapigi kura. Hawapigi kabisa kura. Watu wa Kisumu kuongea ndio wanajua kuongea, lakini kura hawana kura. Ikifika kupiga kura hawatokei. Central ndio ilikuwa imekushika mkono, lakini vile ulikosea mlima, mlima saa hii imekugeuka. Na mlima ndio inakuanga tegemeo ya Kenya yote mzima. Na bila wewe mlima ulisaliti mlima, ndio hao kwanza ndio wanakufurisha unakuwa one term kwa president. Na kitu ingine president, kutoka Gachagua ndio ulikosea zaidi. Ndio maana kila mtu wewe ni one term. Na hakuna siku utaenda term mbili hapo. Hapo sahau, wewe maliza kipindi yako, uende nyumbani. Juu wenye wame karibu na wewe wamekukosea, hawajakukampenia kutosha, hawajafanya kazi katika kaunti zao. Wote tu wamekuwa kuenda tu kwa mikutano na hawaleti faida. Hii chama yako cha UDA hakitataka kusikika kwanza Central, na hakuna mwenye atatamani kuona hiyo chama tena, kwa sababu kitakuwa.